Jamani, leo ni siku njema. Sasa tufanye kitu kimoja, tunaweka katikati, mmoja huku mmoja huku mmoja. Wewe utakaa mbele unaongoza step, mimi nakaa nyuma hapo. Nimuite nani aje nyuma. Kwa ajili ya watoto wa Mungu wanapofanya jambo hili kwa ajili ya kumbariki Mungu. Harakisha tuwahi muda. Boni. Twende. Tembea Boni. Boni. Ni bwana harusi mtarajiwa sasa. Jambo hili likutie wivu wewe ambaye una mpango. Makofi na vigelegele kwa Bwana wa majeshi, maana watoto wake sasa wako katika hatua ya kumtukuza Mungu kwa njia hii. Hey! Hey. Mwenye macho haambiwi tazama. Ni siku njema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hey! Na mwana bwana harusi mtarajiwa Bwana Peter akiwa katika vazi lake jeupe anatembea na metameta. Twende. Ye. Jamani, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Yeye. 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 Jamani, mikono ya baraka, hebu wabariki sasa. Mwawatakie amani, mwambie Mungu akubariki. Hey. Hey. Haleluya. Hey. Hebu DJ stop kidogo. Bibi harusi anakuja. Naomba niweze kuwatoa waweze kupumzika hapa, bibi harusi aweze kuja. Karibu. Tembea tu kwa step kwa maringo. Naomba uje upumzike mahali hapa. Mrefu anataka kukabidhi kijiti. Ndio maana Magesa yuko sharp leo. Bwana Magesa amechoka kuitwa bwana harusi ndani. Haiwezekani, sio hali ya kawaida. Haiwezekani, sio hali ya kawaida. Basi kwa muda huu naomba niwaruhusu waende wakakae pale. Bwana Magesa akitaka kukabidhi kijiti, wewe wakati bibi harusi ameingia.
Tukale wali wa nazi, tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua leo, tumekuja kukuchukua leo, tukupeleke Dar es Salaam kwenye wali wa nazi. Makofi na vigelegele kwa Bwana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunao ndugu zetu mahali hapa ambao wametufanya tuwepo mahali hapa. Ni ndugu yetu anaitwa Peter pamoja na Happiness. Hawa wametukutanisha mahali hapa kwa ajili ya kusudi la kushuhudia nini kilichoko mahali hapa. Hii ndiyo faida ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Haiwezekani mtu akatoka Dar es Salaam, sijui Mbeya, amevuka mikoa mingapi katikati mpaka aje Segese, mito ya baraka huko Kahama, Shinyanga, ambako hata mtu mwingine ukimwambia historia yake anaweza akashindwa kukwambia. Lakini ni kwa sababu gani? Yesu yuko ndani. Wanapokuwa na Yesu ndani yako, maana yake mawasiliano Mungu anaunganisha katika ulimwengu wa roho hadi Ulaya. Anaweza akamshurutisha mtu kutoka Ulaya kwa ajili yako kuja Segese. Sema amina. Kwa hiyo wewe ukiborwa shauri yako, ujue ni udhaifu wako, Yesu hajashindwa. Wewe ukienda kukurupua mwanamke kama mtu ulivyofundishwa kwenye sandarusi, ujue kabisa wewe ndio umeshindwa, sio Yesu aliyeshindwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. DJ, nimkaribisha mchungaji Mwandu. Kanisa, naomba tukae tuweze kuwa na utulivu, tusikilize maelezo mawili matatu kutoka kwa wapakwa mafuta wa Bwana ili tuweze kujua nini kinaendelea. Ninaomba tukae katika hali ya utulivu kwa ajili ya kusikiliza, maana haya ni kwa ajili ya faida yetu vile vile kuweza kujengwa. Mungu atubariki. Watoto tafadhali naomba mkakae kwenye sehemu inayowastahili. Waachieni wanakwaya nafasi hiyo kuepusha usumbufu, tuweze kwenda vizuri na muda wetu. Mungu awabariki. Karibu baba.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ni kwamba naona mambo mazuri yako mbele yetu hapa. Kila mmoja nafikiri ya kwamba anafurahia sana. Tunaenda kuombea hawa maharusi watarajiwa. Ni utukufu kwako Mungu, kwa sababu vijana wetu hawa wameonyesha mfano bora katika kanisa lako lililoko duniani, na mbingu inatambua kabisa kwamba wameenda katika utaratibu wako Mungu uliotuamuru. Asante, tushukuriwe Mungu kwa kipindi hiki, nazidi kukaribisha utukufu wako uzidi kufurika na baraka zako ziwe pamoja nasi. Nashukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu niombe tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka. Nitasoma kuanzia mstari wa 26. Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali Bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuposwa ni namna hii, maana yake kwamba alichumbiwa. Yusufu alikuwa mcha Mungu na Mariamu alikuwa mcha Mungu. Kama ulivyo utaratibu wa watu wa Mungu, sisi hatupori wala kuporwa. Nini? Wala kuporwa. Hizo ni lugha za maeneo yetu haya. Sijui kama kuna mtu ambaye aishi mazingira haya. Maana yake wengine wanasema kuibiwa au kuiba binti. Mimi ni Msukuma. Desturi ya Wasukuma zama za mababu zetu, ikitokea kijana akaiba binti wa familia fulani, ilionyesha kwamba hiyo familia ameishushia heshima, na ilikuwa vita, sio amani. Ni kwamba hata siku ya kufata mahali tulikuwa tunaendaga na fimbo, halafu wanateuliwa watu wanaojua kupangua fimbo, na nielewa kusudi wakifika hapo ile familia ikiwezekana ikileta vya kuleta icharaze fimbo sana, itandikwa, hakuna cha mgikuru wala mnamhala wala mtoto, piga fimbo, maana hiyo familia haifai. Lakini pia zamani kabisa babu zetu kule, kabla sisi umri wangu huu hatujazaliwa, ikibainika kijana amepiga mimba binti wa familia fulani, alikuwa anatafutwa apigwe mshale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Familia inajua ya kwamba tumepata wageni wa Kikwilima, sio kufika mnasimama hivi mnapangana. Kulikuwa sasa wakiona hivyo tayari wanachangamka, labda chumba fulani ili waweke wageni. Ilikuwa heshima. Ukifikiria kwamba jamani, kama watu wameporana, huu mkeka nani atawavizia njiani watandikie huu mkeka? Kwamba hawa watu hawa wameporana, alafu tuwatekee kule njiani tuwawekee huu mkeka. Inawezekana kweli? Eti jamani? Kwamba baba bali tuna bajamele koimba mampela lenge kamwi barabara. Sasa hii hali haifai kabisa. Ili tendo alilofanya ndugu zetu kwa uvumilivu ni tendo jema sana. Bado kuna mifano mingi tu iliyo mzuri ambayo hawa ndugu zetu wametukumbusha. Hebu tumshangilie Bwana kwa hilo. Lakini kadri dunia ambavyo imeharibika, watu wamependa ubaya kuliko wema. Hayo tunayasikia na kuyaona. Nafikiri niliyoyaeleza yale kwamba akiporwa binti wa familia fulani, wale watu walikuwa wanainuka kwenda kuichapa ile familia mpaka serikali iliingilia kati. Unaona? Na siku hizi kwa sababu dunia imeharibika sana, kama vile nilivyosema kwamba wapendao ubaya kuliko wema, leo hata ndoa hizi za kuporana hizi zimekubalika kwa watu ambao hawamjui Mungu. Tunaelewana wana wa Mungu? Lakini sisi tuliookoka, namna hii ndiyo inayohitajika ionekane katika familia zetu, ionekane katika kanisa la Mungu. Unaweza kumshangilia Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hata leo tunafurahia uchumba wa ndugu Amos Petro na binti Happiness Johnson. Johnson. Yaani hapa mimi nakuja kukuombea uchumba majina magumu, nilikuja kwa jina la Abidius Johnson. Yes, sawa sawa. Haleluya. Naikumbuka sana siku hiyo. Sasa Abidius, yani nilihangaika hilo jina, lakini baadaye nikalikariri mpaka leo. Hebu tumshangilie Bwana wa majeshi kwa ndugu hawa. Sasa nisikupotezee muda sana. Mambo haya ni mazuri. Nilishtukia tu nimeruka nikaanza kucheza, baadaye nikakumbuka kweli mimi ndio nimekuja kuna nini hapa. Sasa imekuwaje? Ila kwa sababu kumbe ya tendo jema nimejikuta tu na mimi nakunyangua hivi namna hii, ninacheza. Nimekumbuka mwishoni kwenda kukaa, kumbe na mtu umeisha leo kunisha tena. Nani haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mema yanatakiwa kufurahia, si ndio jamani? Sasa Sitakuwa na mambo mengi sana. Hebu napenda nifikie tu mwisho leo uchumba huu wa ndugu Amos Petro na Joyce, yeah? Happiness Johnson. Happiness Johnson. Tunatangaza uchumba leo wa Happiness Johnson na Peter Amos. Unaweza kumshangilia Bwana mbinguni. Lakini kama nilivyosema kwamba huwa kuna taratibu, kama nilivyoweka mfano kwamba ukienda kuchumbia kwenye familia ya Kisukuma ili wafahamu kwamba huyu amekuja kuchumbia, hata piga magoti sio anaona kwamba huyu kumbe amekuja vingine. Sasa napenda labda kumuuliza huyu Amos Petro kwamba anakaa nini ambako labda akikaonyesha kwetu tunaweza kaona kwamba kweli huyu amemchumbia huyu binti Johnson. Labda Amos, una nini ambako labda unaweza kaonyesha labda. Hebu makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Bwana harusi mtarajiwa na memeta. Na haka kaishara kana mera meta. Kana mele. Makofi na vigelegele. Ni kwamba hapa hakuna mchezo. Anasema kwamba pastor unacheza na ninako. Alafu yani sikaoni sehemu ambako kameungiwa. Yani kanaashiria kwamba upendo huu hauna mwisho. Barikiwe sana. Labda na binti Johnson na yeye anaweza akawa na kitu fulani labda kaku anakuona kwamba nilipochumbiwa mimi nilikubali na mimi labda na kitu fulani. Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Ongeza makofi na vigelegele. Ana mbele. Bi harusi mtarajiwa na meremeta. Unajua tuni ya pale ni ngumu sana. Bi harusi labda wakina makao waliotunga nyimbo na nyimbo wanaweza kanyosha pale. Lakini mimi basi nimekwama. Ila ukubaliane tu na mimi kwa sababu bi harusi mtarajiwa na meremeta. Asante sana, barikiwe sana. Barikiwe sana. Basi kwa kipindi hiki niombe kwa sababu Bwana Amos yuko mbali, asogee karibu, akaribie hapa, asogee, kwa sababu kuna vitu vya kufanyika ambavyo viwezi kufanyika akiwa mbali. Asante sana. Niombe basi sogee. Sogee. Ila uruhusi kumgusa kabla ya kwa naona mambo ni mazuri. Lakini usiogope sana, maana wewe uko vizuri sana. Ndio maana mimi hata kwa sehemu nimekushabikia sana kwamba uko vizuri, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sasa isionekane labda mwenzako anakuja tu na angalau hata ka hatua kana nini sogea kidogo. Hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naona kwamba hawa ndugu wana pete mkononi, na ni kwamba ni pete unaosikia akishika uchumba. Mambo mazuri. Sasa hebu ningependa basi nimruhusu Bwana Amos Petro amuvishe pete ya uchumba binti Johnson. Hebu basi naomba ugeuke hivi ili akuvishe. Safi kabisa. Usimshike begani.
Unaweza kaenda kuniletea betri yangu pale. Unaweza kaenda kuniletea betri yangu.
Unanielewa vizuri? Yaani itakuwa kosa kubwa sana. Kwa sasa nikamkono tu sasa hivi kaa kwako, nikamkono tu kwa kushika moja. Ewa, asante. Hebu makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Asante sana. Basi nimruhusu Bwana Amos amvishe pete binti Johnson. Ngoja nikae pembeni hapa ili kusudi Waandishi wa habari labda watoke vizuri. Nimekuruhusu. Makofi, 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 makofi. Makofi. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. I say, hivi wanawake kwa kweli wana mwisho wa mapambo wanawake. Yaani kalipowekwa hapo tena akaongeza kupambika jamani. Makofi, makofi. Barikiwe sana. Asante sana. Hebu binti Johnson, na wewe umvike pete sasa. Wewe nimekuwa nimepiga magoti. Nione Amos sio atafanya, Peter sio atafanyaje? Mambo haya ni mageni. Basi hebu niombe kwamba nikuruhusu mvike pete. Tuone kwamba atafanyaje. Huyu alipiga magoti, lakini huyu sijui atafanyaje. Oh, asante sana, asante sana. Nyosha mkono wako sasa nani. Makofi. Makofi, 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 makofi. Nicheze mimi tu peke yangu sasa nikifurahia. Makofi na vigelegele kanisa la Bwana. Asante sana. Kwa muda huu sasa niwaruhusu wapige magoti. Binti na kijana, nimkalishe pasta kusudi tuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Basi pigeni magoti wapendwa, maana mambo ya namna, mambo mazuri yanahitaji kuwa na uzuri. Kama umepoola sasa, utaupata wapi mto huu? Kwa mambo mazuri na mema kama haya. Pasta, vijana hawa tunawaweka mikononi mwako sasa. Wamechumbiana na kukubaliana. Najua kuna vishawishi vingi katika dunia hii, lakini naamini mapenzi yako Mungu, maana watu hawa tangu walipozaliwa, Jehova, ulijua kabisa kwamba kijana huyu atamchumbia na nani na binti huyu kwamba atachumbiwa na nani. Leo ni siku ya pekee, mashahidi wengi katika hekalu hili bala wanashuhudia. Wapaka mafuta wako tunawakabidhi mikononi mwako Mungu. Wivu wa watu na hila za shetani na majaribu ya kila namna na yalani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hayana nguvu katika maisha yao. Kuanzia sasa baraka zako ziwafunike, afya zao ziendelee kuwa salama mpaka siku ile watakapounganishwa na kuwa kitu kimoja na kuwa mwili mmoja. Ulinzi wako Baba, waingiapo na watokapo, watembeapo njiani, waendapo kazini, mkono wako pamoja nao. Kila hila na kila silaha itakayoinuka juu yao isifanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kusudi lako Mungu jema litimie siku ile ya kupatanishwa na kuwa mwili mmoja. Mkono wako Baba walinde, na kama kuna maandalizi yanayoandaliwa kwa ajili ya sherehe yao ya ndoa, na achilia baraka wakafanikiwe kila wakusudialo kulifanikisha. Ninaomba na kubariki kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimwombe Pastor ashukuru kwa kipindi hiki, baadaye nitamkaribisha anayeongoza mambo haya ili aende sasa kwa karibu Pastor.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, ni wewe ushindaye siku zote ndani ya watu. Wameianza safari hawa watu wawili mpaka siku ya harusi yao. Naomba mkono wako kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya mchungaji ambaye Bwana amelifanya hili kwa baraka kabisa Na kutangaza uchumba wa siku hii ya leo. Ni baraka hizo ambazo Bwana umeziweka mwenyewe kwa utukufu wa jina lako. Neema yako Bwana ikamfunike mtumishi wako, nami wafunike na hawa ambao leo hii ni siku yao tukufu kabisa, katika jina lako Yesu. Bwana asante, wabariki wazee wa kanisa, mashemasi na kanisa lote kwa ujumla, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Ndugu zangu, Bwana wabariki sana. Watu hawa walikuja kwa aina fulani, basi mambo mengine yanapokuwa yanafanyika, naona hapa kuna mataji, basi kati utaendelea sasa, kwa sababu mambo mengine sasa mimi sina taarifa nayo. Wewe ndiye mwenyeji. Barikiwe sana mzee wa kanisa. Asante sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba mrudi mgeukie huku huku kwa muda mfupi uliobaki, maana najua kusimama muda mrefu na kwenyewe kama adhabu, lakini kwa ajili yenu nyinyi mmetukusanya hapa na nyinyi msimame hivyo hivyo, na sisi tumesimama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakina dada, wakina mama, sijui wakina kaka, sijui wakina nini, kuna vitu wamejiandaa, vitu kama hivyo. Mungu awabariki. Naomba muziki kwa ufupi wakati tukiwa tunamaliza kuendelea kuwakabidhi zawadi zao. Haleluya! Ni hatua ya ushindi kwa wewe uliye na chochote kwa ajili ya kuwapongeza. Ni wakati wako sasa. Ni wakati wako kwa ajili ya kuwapongeza, maana ni muda sasa. Naomba mtembee sasa madada, naona wanakuja. Madada wanakuja mahali hapa kwa ajili ya jukumu hili. Tembea, tembea madada. Huo ukorofi sasa. Magesa anafurahi maana atamkabidhi kijiti, maana ndiye bwana harusi mzoefu. Bwana harusi mzoefu Magesa huyo. Anakabidhi kijiti. Alikuwa hajapata wa kumkabidhi. Sasa Peter amejitokeza kwamba Peter, sasa unakabidhiwa jukumu hilo. Kazi kwako. Sifiwe. Makofi kwa Bwana wa majeshi. Wanamzawadia pale zawadi ya vitenge na zawadi nyingine ni ya kanga. Wanamfunika. Baada ya hapo inabidi apigwe picha. Ding. Leo hamjaja kumchukua tafadhali mpaka siku nyingine. Weka muziki mwingine DJ. Achukuliwe picha. Subiri muziki. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo ni siku nyingine njema ambayo tayari, lakini kabla haya mambo haya kuziana mbuzi kwenye gunia haya yamepitwa na wakati. Hii nguo sije ikawa inamtakia mabaya afu mimi nikaipokea. Ngoja nisome. Sasa yo. Nitaka kusema Biblia inasema hapana, lakini hapa ni kanga imeandikwa. Ukishazoea kuhubiri unaweza kusema Biblia inasema Biblia. Kanga imeandikwa hivi: kila mwadilifu Mungu amempa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme kidogo, ni kwamba kwa sababu ya uadilifu ulioonyesha, mimi ngoja niseme tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi nimeondoka hapa kanisani karibia saa 2:30. Wewe subiri. Kisa nini? Nimehangaika na pinda mgongo kusafisha kanisa pamoja na Mama Ndalo pamoja na Mama Regina. Mwenye kazi hiyo huyu huyu kila siku anafagia kanisa, analideki kanisa lote hili jamani, si ndivyo? Kwa uadilifu wake kupinda mgongo kila siku, Mungu amemwagizia mtu kutoka Ngwani. Sema Ngwani. Amekuja na ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa sababu ya uadilifu, Kwa sababu ya kumtumikia Mungu, Mungu amemkumbuka. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Haya, makofi kwa Bwana wa majeshi haya. Ninaomba muziki mkiwa mnawatoa sasa, naona mmeshapiga picha au.